Aha. Mshikaji hajatoka bado?
Yaani mshikaji ananishangaza, yani tangia muda ule yani. Lakini kang'ang'ania chombo cha picha kwa yani anikera kama nini yani.
Haina kesi mwanangu. Sema nini? Kuna Amika nipigia simu nini hapa natakiwa nikamcheki hapo chini. Sasa siwezi nikaenda peke yangu, lazima nipate kampani mwanangu.
Sasa mimi nitaenda kufanya nini huko?
Si unanisindikiza mwanangu, mimi nitaendaje peke yangu kule kwa nimemwambia mtoto mzuri kaniita.
Siwezi mimi. Sasa mimi sina nguo.
By the way, kuna nguo nilizifua mchana hapo kama vipi nini? Hem tukavipiga afu tusepe.
Sasa ya kwa bado
Wewe twende bwana, zipo twende ukachange acha ushamba. Twende.
Ona.
Twende. Eh? Sasa wewe ndio sio shamba umezidi bwana ndugu yangu.
Pole kaka Mwaya. Pole.
Sasa nini wewe ile furaha bwana? Shemeji yako hapo unamuona afu unakatakata sura. Acha naye. Sogea basi usalimie, mbona unasimama huko? Wewe vipi wewe?
Mambo. Pole.
Changamka basi. Shamzoea.
Sababu tuachane naye kwanza. Rafiki yangu anaitwa Loveness.
Wow, nafurahi kukufahamu. Fresh. Nashukuru. Loveness, nipate dakika hata mbili na mwiba rafiki yako.
Okay, poa shida.
Ah, asante sana.
Love nakuja.
Sasa wapi mwanangu?
Wapi tena?
Mwanangu, sema mimi waga sizingatii mwanangu. Ningekuwa na mtoto mimi.
Ah, basi pole, mimi niko na mwanangu hapa sasa hivi.
Ah, mambo.
Baba ashakwenda.
Jambo mtoto.
Eti mwambie ujambo, mwambie jambo. Fresh najua.
Hivi kumbe ni mwanao?
Jembe la kazi hili. Ngoma ya kiume hii.
Hongera sana. Sema mimi ningekuwa nao.
Sasa unakuwaje mwanangu unashindwa kuzingatia vitu kama hivyo, eh?
Kisu mwanangu. Kisu.
Ah, huyo ndio muona sasa hizi ukashapita hapa zaidi ya mara 5, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Sasa kwa mara vile, hata eleweki yani.
Atakuwa anajipitisha.
Anapita pita hapa tunamuona anaenda anarudi, anaenda anarudi, hata eleweki anaelekea wapi.
Mambo.
Jitu iko poa.
Poa. Naitwa Alman, nafanya biashara ya kuuza samaki, natoa Mwanza napeleka Mombasa.
Okay, Jitu nimekusoma.
Uko vizuri dada?
Nipo vizuri na nini?
Vipi, can I get your contact number?
Jitu hiyo mbona inaga shida?
Eh bwana eh.
Yeah, ina shida kabisa. Unapokuja Mombasa kule unakwenda kwa mwenyeji wako, na bodi Tanzania na kwa mwenyeji wangu.
Au sio? Eh bwana. Unapatikana?
Jitu nipo hewani kwa masaa yote.
Takucheki mida saa 5 usiku basi.
Okay, basi utasevumicha.
Eh. Woza, woza, woza.
Oza oza oza.
Eh, inakuaje mwanangu?
Ah, fresh niambie.
Ah, fresh mwanangu. Tambi shilingi ngapi hizo mwanangu?
Tambi 1500.
Ah, unazingua mwanangu. Kule kwa Laiza tunanunua 2000, 1200 hizo mwanangu.
Siku hizi mzigo unapanda bei.
Ah, mwanangu. Ila sio mbaya, sio mbaya mwanangu.
Vitu vinapanda bei.
Hizo juisi hizo, hizo mengo, hizo mango hizo hapo.
Juisi hizo. Mango.
Eh, baba.
Ah, hizi bwana ni buku tu.
Buku unipatie na hizo juisi hapo nini?
Ah, juisi na tambi.
Eh, we leta leta nini? Leta leta nini hapo? Au sio?
Poa poa.
Au sio? Ah, jaba mwanangu. Nakuaje ndalafu mwanangu?
Eh,
Fresh vipi?
Ah, mwanangu kazi kazi.
Ndiyo. Bodi, mbona naona siku hizi mwanangu unanikaushia sana, yani na mshikaji hata mnipigii simu nini, hata sielewi.
Kwa mwanangu mimi nikukaushie wewe.
Mimi sina kwambia, afu isitoshe yule jamaa siongeleshani naye kabisa sasa hivi.
Eh, labda jamaa sio mimi. Mimi na wewe damu damu mwanangu, wewe ni mchizi wangu.
Maana yake jamani, mimi mtu fulani wa kununa nuna, mimi nakaa naye geto moja kabisa, afu ukumbuke wewe ndio unanilazimishia kile chumba. Sasa inakuwaje anakupa nuna nuna vile ndugu yangu?
Ah, mwanangu. Sema nini mshikaji mzoee tu kwa sababu mwenyewe hivi juzi kaniaibisha kule. Unaona?
Ha?
Kaniaibisha kinyama yani, lakini sema ndio hivyo tumvumilie tu mshikaji. Jamaa kaniaibisha yani serious ile, yani nenda naye sema ananikaushi. Yani amefanya vitu sivyo.
Sema nini?
Eh.
Nafikiri tatizo mimi nalijua.
Vipi sasa?
Yule pale jamaa tulianzisha hizi mishe za kutafuta watoto wazuri, yani bato fulani mimi na yeye. Sasa unajua mimi ndio hivyo, mimi ndio la TZ, mimi ni kazi man. Kwa hiyo yani na watoto karibia 10 hivi, afu yeye ile anaye huyu mmoja tu sasa.
Wewe mmoja. Juzi kangoa demu huko. Kachukua kitoto cheupe.
Ah?
Mweupe nakwambia mweupe kama Mchina.
Sasa ndo maana nasema mnanikaushia. Sasa mbona tuambiane hivyo? Kwa sababu mimi kila kitu nakwambia.
Sio kama tumekukaushia. Sasa wewe mimi kwanza mimi unajua mimi sielewi. Wewe unasema nakukaushia na yeye anasema namkaushia. Sasa hapo sijui nimuelewe nani. Nimekwambia kapata mtoto mzuri. Wewe unajigamba hapa, wewe sijui watoto wazuri la kangoa huko mwanangu cheupe mangala.
Basi poa mwanangu, mimi nilikuwa naelekea hivi nani huko.
Eh.
Hapo kati la Dhahabu Road hapo hivi.
Au sio?
Kwa hiyo kama vipi?
Ah, kuna kazi huko. Najua kuna kazi huko.
Ah, hamna, kuna mwamba anaenda kunicheki kama vipi mimi nitakucheki.
Au sio? Kazi mwanangu. Kwa mama mwanangu. Oya.
oya.
Madudu madudu nini hapo?
Fresh mwanangu.
Au sio?
Poa, naona unachukua muda kweli yani.
Ah, tunajua mwanangu nilikuwa na onyo wangu hao.
Eh.
Udogo. Sema nini?
Eh.
Wewe ya.
Poa. Vipi umeshakuwa ndani? Msosi tayari ushapika ndani?
Ha? Hivi unanichukuliaje wewe?
Sana kuchukulia vipi mwanangu? Okay fine, mimi najua kwa sababu tunazinguana tu. Yaani kisa sio mademu sio nini. Sasa mimi nakutolea simu hii hapa. Sio umeelewa? Chukua hii hapa, ni ile demu yote ambayo unamtaka wewe hii hapa. Chukua. Chukua namba yote na nini, maana ili tukae kwa amani sasa. Kila siku chukua.
Chukua hapo namba ambayo unaiona wewe iko sahihi hapo fresh.
Sio basi.
Chukua hapo namba ambayo unaiona wewe unalizika hapo afu ndio hivyo. Tumalize huo mgogoro.
Babe. Hello.
Hivi nikuulize kitu.
Niulize.
Yule dogo lako si unampenda? Yule ambaye tulikuwa geto alifanya masaa siku na nini nini.
Ah.
Unampenda?
Yule simpendi bwana. Mimi shida yangu kumtumia tu, wewe unajua mimi yule sio level zangu. Sio level zangu kabisa. Wewe unajua mimi labda bwana sukari ya warembo sasa nitampenda vipi?
Wewe ni mpende hata kidogo.
Simpendi kabisa, yani sio hata kidogo, hata 0%, maana yake sikuna nani. Yaani ni negative. Simpendi kabisa.
We.
Ila mimi nitaendelea tu kumtumia, ndamtumia, ndamtumia mpaka mwenyewe nitakapochoka, lakini sina hisia naye kabisa. Kwa sababu sio level yangu.
We. Nilikuwa shangaa kwamba sasa wewe kama wewe Laptizi, kwa nini umpende dogo mpumbavu kama yule? Ushaona? Ndio maana nakukubali dogo. Yaani wewe umpendi kabisa yani.
Simpendi kabisa, ni kama Mungu ndo shahidi yangu anaona, kwa sababu unaweza kusema labda mimi simaanishi, lakini Mungu ndo anajua, kwa sababu mawazo yetu sana anajua sisi. Mimi sijawahi kumkubali yule. Na ndio maana nitawatumia wengi sana, sio yule tu. Wengi, mimi sina mademu wengi. Ndio maana nimekukabidhi kuchukua namba yote unayotaka.
We.
Sio umeelewa?
Kwa hiyo kwa kawaida unaweza kuwa na mademu kama wangapi hivi labda?
Yaani kwa haraka haraka maybe labda unaweza kafika hata 15. Yaani tuseme hawana idadi, sio umeelewa? Kwa sababu mimi siwezi kukaa na demu sio miezi miwili mingapi, hapana.
Yaani tangu mwanzo.
Sina muda huo.
Kwa sababu mimi naona kila siku unaleta baada ya wiki mwingine, baada ya wiki mwingine.
Ndio hivyo.
Sasa kuna kwa kama juzi, si uleta watatu sijui kwa siku moja.
Ndio hivyo, maana yake nawachenjia tu saa hili anakuja huyu, saa hili yeye ndio hivyo. Sasa utaniambieje mimi nampenda namkumbushia yule pumbavu kabisa, mjinga mjinga, demu hajui hata kuoga yule.
Ah, madogo.
Au umenisahau?
Sijakusahau, sijakusahau.
Mtoto fulani hivi chotara yule pale ndio kidogo ningesema namna gani, lakini yule mtoto mwenyewe hajui kuoga ndio hivyo, yani simuelewi, yani simkubali.
We.
Kama ninavyokuambia mimi ndo sukari yao nini kama kawaida mwanangu. Umempigia Loveness? Ina maana mazungumzo tulikuwa tunazungumza alikuwa anasikia?